بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله.
الله
أهلل
عن أهل المقصود
عن أهل المقصود
الحاج شيخ علي بن حسن
الحاج شيخ علي بن حسن بن Mwinyi
بن Mwinyi ليكون فداء له من النار
ليكون فداء لهم من النار
ومن عذاب القبر
ومن عذاب القبر
ومن أهوال يوم القيامة.
ومن أهوال يوم القيامة.
Nimesimama kutoa shukrani, na shukrani zangu ziende kwenu nyote mliohudhuria hapa kwa wingi huu. Nimesimama kutoa shukrani zangu kwenu nyote mlioacha shughuli zenu mbalimbali na kuja kuungana na familia katika kumwombea mzee wetu. Kwa kweli mmetufariji mno. Mmetufariji kwa sababu mmekuja kutuunga mkono katika kuwaombea wazee wetu. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya familia ya mzee Ali Hassan Mwinyi marehemu, na wote wako hapa, familia ipo hapa, mama zetu wawili wapo hapa, na sisi watoto wake sote tuko hapa. Kwa kweli tumefarijika sana, na tumefarijika kwa sababu toka siku ambayo mzee ametangulia mbele ya haki, mmetunga mkono kwa kila hatua, toka tarehe mosi mwezi wa 3 mpaka leo hii, hakuna siku ambayo hatujasikia kuna sehemu inafanywa dua. Kwa hivyo kwetu ni faraja kubwa, na hatuna cha kukulipeni zaidi ya kukuombeeni Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri.
Mimi nimetoa shamba la mitende kwa maana liannaha tujna thamaratuha, kwa sababu hili shamba hili zinachumwa tende zake. Sasa zile tende zile ndizo alizokusudia Saad ibn Ubada kwamba ni sadaka ya mama yake, kwa maana akakubali Mtume Saad atoe konde nzima kitakachochumwa, sio kwa jide moja au mbili, lile ni sadaka. Sasa kusema jambo kama hili halifai, sijui tunapita wapi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali kwamba sadaka yoyote utakayomtolea ya chakula na isiyokuwa ya chakula, Allah ile anaifikisha kwa mwenyewe ulomkusudia.